Hello, ladies and gentlemen, welcome back to Swift Media.
Kuhakiwa kwa accounts za mastaa wa mziki imekuwa ni jambo la kawaida sana. Hivi karibuni kisa cha kuhakiwa kwa account ya Stivo Simple Boy kimezua gumzo sana kule mitandaoni. Hii imekuja baada ya wiki moja ambayo imepita Instagram account ya Nameless kuhakiwa punde tu baada ya kufikisha followers milioni 1. Additionally, YouTube account ya KRG pia ilikuwa hacked na jamaa kutokea Tanzania. Zaidi ya hapo, miezi michache imepita, Instagram ya Maria ambaye ni actress aliyekuwa katika kipindi cha Maria pia ikawa hacked. Lakini updates za hivi punde ni kwamba Instagram account ya Stivo Simple Boy ambaye ni msanii tunamfahamu kupitia wimbo wa Mihadarati, Heshimu Ndoa na zinginezo imeweza kuhakiwa na mtu asiyejulikana. Kulingana na Stivo Simple Boy alishare huu ujumbe katika official Facebook yake na kusema, vipi watu wangu, ni Stivo Simple Boy, kuna jambo fulani nataka niwaambie manze. Instagram yangu imehakiwa manze, lakini sijakufa moyo, bado nazidi kufuatilia. Huyo ni Stivo Simple Boy ambaye alishare huo ujumbe. Update ni nyingine kutoka kwa Stivo Simple Boy ni kwamba amefungua Instagram account nyingine na kitu ambacho amekipost cha kwanza ni kusema, lakini in the meantime nimefungua account nyingine hapo, link pale Facebook, mnifollow tuendelee kucommunicate ama vipi? Na yule mwenye amechukua hiyo Instagram yangu, your days are numbered, au sio? Ndio manake celebrities are becoming more vulnerable to hacking, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa sasa muda sasa hivi, na sijaelewa mtu ambaye ana hack ile account ni kipi ambacho anakitaka, kwa sababu kama ni hela basi mtu aombe kuliko kuhack account, kwa sababu unafahamu Instagram yake ilikuwa na followers zaidi ya 250,000, kwa hiyo ilikuwa inaelekea 300,000. Imagine kiasi gani ambacho amehakikisha na kufanya kazi kwa ajili ya kupata wale followers ambao aliowapata. Inaumiza sana, lakini ndio hivyo, Instagram yake ilikuwa hacked na basi akaweza kufungua Instagram account nyingine ili kuendelea kunena na wana, sio kuendelea kuzungumza na mashabiki zake. Ikiwa wewe uko hapo basi na unaweza labda ukasaidia kwa njia yoyote, unaweza ukamfuata katika official Facebook yake ambaye ni Stivo Simple Boy, na pia Instagram pia ni ambayo amefungua ni Stivo Simple Boy, unaweza ukamfuatilia pale, na basi labda mtapata kuzungumza jinsi ambavyo unaweza ukasaidia labda hiyo akaunti yake kuweza kurejea. Kwa sasa hivi ni hayo. Hebu niambie unayachukulia vipi hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini hakikisha kwamba una subscribe, unabonyeza hiyo kengele kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati.